شكوت الضيق في صدر رحب، والدمع فاض من الأسية وانسكب. اهرع إلى الرحمن واصدق توبة، واسجد له في ذلة وله اقترب. اهرع إلى الرحمن واصدق توبة، واسجد له في ذلة وله اقترب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ikiwa ni siku nyingine njema tena, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tunakutana tena kwenye busati la Jamia Kisumu, Kenya, ikiwa ni sehemu ya tano tunaendeleza busati la Jamia. Leo hii tuko na shekhe wetu bado Sheikh Faraj Khamis Abdallah, ikiwa ni imam wa Masjid Jamia Kisumu. Leo tunafunguliwa pia na kuisikiza Qur'ani kutoka kwa kijana wetu Yahya Abdul Wali. Jazakallahu khairan Yahya, tusikilize Qur'ani kidogo angalau tupate ladha ya Qur'ani, halafu Sheikh wetu atatuendeleza na darasa kwa muda wa dakika 20 peke yake, alafu tuendelee na maswali. Jazakallahu khairan Sheikh Yahya, tafadhal mashkuran wa mahjura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيدون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدقا لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم.
Jazakallahu khairan. Hiyo ilikuwa ni Yahya Abdul Wali ikiwa ametusomea Qur'ani, na tunafungua rasmi Busati la Jamia leo kwa darsa ambayo Sheikh anatuletea kwa muda wa dakika 20. Na darsa hii ukitaka kuzifuatilia unaweza kuzipata kupitia runinga yetu tajika ambayo ni Al Mawaarid Online TV, The Beauty of Islam. Ukiingia YouTube utaipata, TikTok iko, hata Facebook unaweza kuipata kwa ajili ya kufuatilisha au kufuatilia durusi kama hizi. Kwa hiyo kuwa na sisi mpaka tamati mwa darsa kama hii. Sheikh wetu Sheikh Faraj Khamis Abdallah, falyatafaddal mashkuran wa ma'jura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Ayuha almustami'un alkiram, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, faqad faza almuttaqun. Yaqulu alayhi salatu wassalam, innama al-a'malu binniyat. Wa yaqulu aidan, innama al-a'malu bil khawatim. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila jambo mtu hulipwa kutokana na kile alichodhamiria. Na akasema tena katika hadithi nyingine kwamba kila tendo linazingatiwa mwisho wake. Kwa hivyo tuombe Allah subhanahu wa ta'ala, sisi sote tuliko hapa tu anujaddida na wayana, tu renew, tujadidishe nia zetu safi ziwe sawa kuweza kusikilizisha mambo haya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumezungumzia durusi zilizopita nyingi sana, na Ummul Masajid, mama wa misikiti, ni msikiti huu. Matangazo mengi, muhadhara nyingi au mengi pia zatolewa hapa hapa. Tulianza kutoa muhadhara kuhusiana na Ramadhani kabla bado miezi miwili Ramadhani ifike, hapa hapa kwa wale wafuasi sugu wa kusali katika msikiti huu. Tukaendeleza sana mpaka ilipofika mwezi Ramadhani, tukatoa mfano wa chekesho kwa sije kafika mwezi wa Ramadhani ndio mtu aliuliza swali, Shekhe, je, vipi nikimeza mate nimeharibu somo? Tukasema jamani, sasa mate utaishi vipi bila kumeza mate? Na wewe wadhania kwamba ukimeza mate somo yako imeharibika, na ni ngano, yani hadithi za kitambo za wazee walikuwa wakituhadithia kwamba ukianza kufunga somo Ramadhani kisha ukapatiliza 6 mwezi Shawwal, zile siku 6 za Shawwal haufai kuacha kabisa. Shehe, kweli Roho?
Na ni habari za kweli hizo, tulikuwa tukiambiwa namna hiyo, lazima yani ukianza hufai kuacha hata moja.
Hao no.
Naam.
Sasa tayari unaambiwa 6 ya Shawwal ni sunna, kwa nini usiache? Na saum Ramadhani ni fardh. Hajakwambia usiwache Ramadhani, anakwambia usiwache 6 ya Shawwal. Ni hadithi ambazo hazina msingi. Ndio maana Ramadhani tulianza bado miezi mingapi? Miwili, tuzungumzia hapa.
Kwa sababu ya muda tuingie moja kwa moja. Leo naenda haraka kwa sababu Sheikh amenikaba koo na muda.
Dakika 10 tu na 5 zimekubakia tayari. Mkadima wako umeanza, dakika 5 zishaenda Sheikh wangu.
Haina neno, kibakia kidogo pia tutamalizia kesho inshallah mchana hapa msikitini. Salatu al-Eid, tutazungumzia kuhusiana na swala ya Eid. Tumezoea kusema kuna Eid kubwa na Eid ndogo. Sasa hii ya Ramadhani hii ndio Eid ndogo, sio Eid kubwa na kuchinja. Nadhania hivyo. Swala yake hii, hukumu yake ni lazima tuswali pale asubuhi, ama naweza pika tu sambusa zangu, lakini watu wanaswali Eid. Hukumu sheria, tuswali ama tuswali? Sikiliza hapa, naenda haraka haraka kwa sababu Sheikh wangu amenikaba koo. Wa huma Eidul Fitri wa Eidul Adha. Tunakusudia hapa Eid ya Fitri, hii ya kufuturu, hii ya kufungua Ramadhani, na Eid al-Adha, Eid ya kuchinja. Wa salatu al-Eidain au salatu al-Eid Eidaini fardhu ala rajih. Swala ya Eid mbili, Eid kubwa na Eid ndogo ni lazima kwa kauli sahihi katika kauli ya ahlul ilm wa maulama wetu, na kauli ya Abi Hanifa, mwanachuoni Abu Hanifa, wa ahadu aqwal Shafi, na moja katika kauli za Shafi rahimahullah, wa ahadu alqawlain fi madhhabi Ahmad, katika kauli mbili za madhhabi ya Ahmad, na dalili ambayo umeegemea kwamba sala ya Eid lazima, si sunna kama unavyodhania. Lakini kuna maulama wengine pia wanena kwamba ni sunna, lakini sisi tuko na wengi. Dhalika anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wa kauli kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amara nisaa an yakhrujna lisalati al-Eid, aliamrisha wanawake watoke kuelekea kutekeleza swala ya Eid. Kuamrisha inamaanisha Sheikh, nakwambia saa 7 lazima waadhini msikitini, nimekuamrisha. Usipofanya nitakulaumu, usipofanya nitakupiga, usipofanya nitakutetea, nitatetana na wewe. Kwa nini hujadhini na nilikwambia? Amara, alitoa amri ya kuamrisha wanawake watoke, na riwaya nyingine aliamrisha Ummu Atiya aweze kutoa wanawake manyumbani kwao. Akasema, ya Rasulullah, kuna wengine hawana jilbab ya kujivisha au kuvaa. Akasema ama jilbab mtu hana, basi wale ambao wana jilbab nyingi zaidi wamepanga chini ya sanduku, asaidie mmoja katika wake zetu jilbab aende kwa swali. Na wale ambao wameenda siku zao katika siku za dharura za kina mama, ya'tazilna al-musalla wayashhadna al-khaira, wanashuhudia musalla. Musalla ni pale panaposaliwa wajane, wanashuhudia, alafu wanafanya nini? Wanashuhudia khairi wanafanya watu, wanapiga takbira, wanapiga na wao, lakini salatu ndio swala. Kwa hivyo hii juhudi zote Mtume kafanya inaonyesha kwamba swala ya Eid ni jambo la lazima.
Sheikh wangu, ungerudia hiyo ibara vizuri, yaani vizuri ndio wasikie vizuri kwamba kumaanisha wanawake hata wakiwa kwenye hedhi yao wanaruhusiwa kuja Sheikh.
Wanaruhusiwa kwenda, wanakaa pembezoni mwa musalla, hawakai pamoja na watu kuchanganyikana. Wanashuhudia ile khairi, wanapiga takbira, wanaleta dhikri, swala pekee yake ndio waswali pale pamoja na watu. Kwa hiyo wanaruhusiwa. Hata amara al-huyadha, Mtume akaamrisha pia wanawake walikuwa kwa desturi zao hedhi wanayo, wadhawati al-khudur na mabikra. Desturi ya Waarabu na Waislamu kwa jumla, hatakiwi msichana akishabaleghe na amefika kiwango cha ubikra wake kutoka toka nje, kuondoka toka, kujimwaya mwaya nje na watu wengine, atakao jistiri. Lakini siku hiyo Mtume aliamrisha hata wanawake ambao wanafungiwa dawatul khudur, wanafungiwa kwenye nyumba ndogo, imetengenezwa tu, umejikuta huko umekaa tu, kwa sababu amefika umri wa kuolewa, lakini ni bikra. Tutaelezea ni nani huyo. An yakhrujna, pia aliamrisha watu ambao wamefichwa na nyumba pia watolewe waende swala ya Idi. Yashhadna alkhaira, washuhudi khairi kama hii washuhudie. Wa da'wat almuslimin, na dua za Waislamu na waomba siku ya Idi pale. Wa amara alhuyadha, na akaamrisha wanawake ambao wako kwenye siku zao, ayatazilna almusalla, wakae pembeni na musalla pale wanaposali watu. Wako pale wamefunga funga ninja zao, Kwa nini? Kwa sababu wameharibikiwa wanawake. Hii ni muhimu na ndio dalili ambao kina Shafi na wengineo wamesema hukumu ya kuswali Eid ni lazima. Sasa wewe ambao unasema ni sunna, uko na dalili gani? Wenye kusema sunna pia tutakuja kutaja. Tumeelewana Sheikh?
Vizuri sana, umeipata vizuri kwamba wataamrisha wanawake wote, wazee kwa wasichana, wanamwali, walio na hedhi, wote washuhudie, waje waone kheri, kwa sababu ni mojawapo katika alama za Uislamu, wakikusanyika kwenye kiwanja kwa wingi sana.
Waende. Naam.
Naam, Sheikh.
Sasa baada ya hapo, maneno haya tumetoa wapi? Ni hadithi ya Bukhari imepokea, pokelewa na Muslim. Wa amma ma dhahaba ilayhi al-ba'd anna bi annahu sunna mustadillan biqawli sallallahu alaihi wasallam. Watu ambao wanasema ni sunna kuswali siku ya Eid wametoa dalili kwa kauli ya Mtume lil a'rabi, hadithi ya mbedui, mwarabu wa mashambani. Waqad sa'alahu hal alayya ghayruha, je, nina swala nyingine tofauti na hii? Yani salawatul khams, je, ninatakiwa niswali swala tano hii ya kawaida na swala nyingine juu yangu pia iko ninayo? Mtume akasema la, si lazima, illa antatawwa, isipokuwa ufanye sunna. Yani baada ya kuswali swala ya faradhi ukuja na baada ya swala ambayo inaswaliwa raka mbili baada ya dhuhri au baada ya maghrib au baada ya isha na zinginezo. Naam. Kisha akamwambia wal falmaqsudu bidhalika salawatu alyawmiyya, kinachokusudiwa swala ambayo nitakana uswali ni swala ya kawaida kila siku, bikhilafi salati al-Eid, tofauti na swala ya Eid, fa innaha la tadkhulu fi hadha at-taqyid, haingii katika mzunguko huu. Wallahu alam. Kwa hivyo hao ndio wanasema kwamba swala ya Eid ni sunna, na wanatumia dalili hii ya Mwarabu aliuliza Mtume kwamba je, juu yangu ni swala gani ambayo nataka niswali? Akamwambia ni swala ya kila siku, dhuhuri, asr, maghrib na ishai na fajri, isipokuwa ukirudi ukarudia kurudi sunna nyuma yake raka mbili baada ya dhuhuri na zinginezo. Kwa hivyo sunna yani Idi haingii hapo, wala wanasema ni sunna hii. Hii ndio dalili imetumia. Lakini dalili ambayo imetoka Bukhari, Bukhari ni aqwa, iko strong. Ukipata Bukhari kwa hapa na Abu Daudi kwa hapa, unatumia Bukhari kwanza kabla ya kutumia Abu Daudi. Tirmidhi kwa hapa na iko Muslim hapa, tumia Muslim kabla Tirmidhi. Hiyo ni watu wa fiqh, watu wa usulu, watu wa hadithi wanaifahamu vizuri nazungumzia nini. Ndio maana wanasema ni hukumu yake ni sahihi, ni sawa. Mtume kaamrisha wanawake. Wanawake hata swala hii ya wajibu ya dhuhuri si lazima kwao kuswali jamaa, wanaswali nyumbani. Lakini Mtume kaamrisha watolewe nyumbani, waelekee uwanjani waswali. Mwanamke akamwambia mmoja wetu hana jilbab, akasema pana, wale ambao wana jilbab mbili na tatu kuendelea wasaidie yule ambaye hana akaswali. Lakini ya Rasulullah, kuna wengine wameharibikiwa mambo yao, wafanye vipi? Watoke hivyo hivyo, wakae kando ya uwanja kidogo, lakini wanapiga takbir kushuhudia ile khairi ambayo inafanyika pale. Kwa hivyo ni muhimu zaidi. Sawa Sheikh.
Hiyo ni kazi sasa ya msikilizaji, ikiwa kuna swala au dukuduku mwisho wa muhadhara wa Sheikh utauliza, kama mahali hujaelewa utauliza.
Adabu al-Eid. Ukisema adab inamaanisha ni kwamba ni adabu zaidi. La, sunanul Eid, sunna za Eid, sunna ambazo zatakiwa zifanywe siku ya Eid kama Muislamu. Awalan, istihbabu tajammul lil Eid, inapendekezwa mtu ajipambe. Nimezoea mimi kila siku kanzu yangu hii ndio naswalisha nao hapa, lakini siku ya Eid nivae joho, nivae vazi zuri la kuvutia, Nigeria style. Tajammul, kujipamba, na si kujipamba ya maasi ya wanawake, la, kujipamba ya kisawasawa. Wanawake wasijipake mapoda, ma makeup, manini kuleta fitna kwenye uwanja wa Eid. Wawe na nidhamu na wawe na mpaka. Kwa hivyo tajammul ni kujipamba ya kisawasawa. Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema, inni uhibbu an atazayyana li zawjati, mimi napenda sana kujipamba kwa ajili ya mke wangu. Kama uhibbu an tatazayyana li, Kama anavyopenda mke wangu anijipambie mimi. Kwa mwanamke asili yake ajipambie mumewe, si kujipambie akina Ismaila hawajaoa wamuone pale, hiyo ni haramu. Atajammulu almar'a lizawjiha, asili ya mwanamke kujipamba, anajipambia mume wake nyumbani. Hata nyumbani mke anaruhusiwa kuvaa vazi lolote analotaka mbele ya mume wake. Hata vaa vazi limemkaba kweli kweli kwa mume wake halal, pia inapendekezwa zaidi, vaa zaidi. Ndio nikiona zaidi sasa kuangalia mwingine wa nje, nakumbuka mke wangu yuko vipi. Sawa Sheikh, upo?
Nipo vizuri sana, niko makini, sitaki kukurudisha nyuma nyuma kwa sababu ya dakika, lakini hapo hiyo ni nukta ambayo inafaa kurudiwa mara mbili mara tatu kwa ajili ya wake zetu wawe na wajue hilo, si madera kila mahali, si nguo zingine ambazo kwamba hazijamvutia mumewe, ambapo kidogo inaleta mushkil.
Sasa sawa, tuendelee.
Jazakallah khair ya Sheikh.
Siku ya Idi tujipambe, sio nguo umetoka kutengeza gari garage, alafu unasema ah, leo pia ni Idi nikaswali. Umepakwa na maoil kweli kweli, unakuja uwanjani. Vaa vazi la kuvutia. Na hii ni hadithi ya Umar radhiallahu, Ibn Umar radhiallahu anhuma qal, asema wajada Umar hullatan sira min istibraq. Umar alipata vazi hili ambao ni nzuri, tubau fi suq, vazi linalonunuliwa upande pale sokoni. Fa akhadhaha, akalivaa, akalinunua, akaichukua. Fa ata biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaja naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ibta hadhihi fajammil biha lil'eid, chukua hii uweze kujipamba nayo siku ya Eid. Nani anaweza kununulia imamu nguo hapo? Huyo Ibn Umar ameona vazi zuri akachukua akainunua, lakini akampelekea Rasulullah. Ya Rabbi, mimi sija, mtu mmoja tu nimemficha amenunulia maimamu kanzu, lakini wengine bado. Lakini huyo akamnunulia Mtume sallallahu alaihi wasallam vazi, akamwambia chukua hii ujipambe nayo siku ya Eid, uonekane Mtume leo, Mtume kajitokeza, ule ndio Rasul ule. Lakini mimi utaniona kila siku na ile yangu tu, ndio uwezo wangu uko hapo. Ninunulie bana, sikuombi, lakini nakwambia ndio sunna, ndio hiyo. Nunulia kiongozi.
Lakini shekhe, si unajua maimamu wanalipwa bana mshahara.
Wanaonyesha tu,
Sasa kuna wengine ambao wako hali zao chini kidogo. Sasa imamu akiletewa sana italeta mushkil, sio?
si lazima, inapendekezwa.
Naam.
Na hii namtolea sunna kwamba Mtume bwana akilongua vazi ambalo la kujipamba akanunua, lakini akakumbuka kuna mbora kuliko mimi ni Rasulullah, akampelekea. Si lazima ulete jamaa, msitoe maneno yangu hapa ya shekhe nataka kila kitu apewe. Natania tania tu, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu mambo yangu ni mzuri pale nyumbani. Kwa hivyo ile inaonyesha kwamba vazi la kuvaa siku ya Idi ni vizuri, iwe ni mapambo. Nizungumzie ala ruhusi la aqlam, juu ya vichwa kwa sababu ya muda. Namba mbili, hapa sijamaliza, lakini mahali shahid panapolengwa, alinunua vazi sokoni mazuri zuri, akapelekea Rasulullah, ujipambe nayo siku ya Idi. Mtume ajipambe nayo. Na kama hii ni mapambo kwa kwamba haileti fitna. Wanaume pia wanaleta fitna. Kuna mwanachuoni anaitwa Anwar Kashmir. Anwar Kashmir, Kashmir ni Asian huko. Alikuwa very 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 handsome. Alikuwa mtanashati. Mpaka alikuwa kana yatanaqab, anavaa ninja akitembea njiani. Limadha? Khawfun min fitnati nisa.
Shekhe, hebu rudia hapo shekhe, kuvaa niqab.
Khawf. Anwar alikuwa anavaa kidharura kwamba alikuwa very handsome, alikuwa very very handsome. Akitembea wanawake wanajiangusha chini kwa sababu ya huyu. Hata Yusuf alikuwa handsome.
Naam.
Watu wakajikata mikono yao.
Kweli.
Sasa huyu pia alikuwa hivyo Kashmir, hao watu wa Asia, mpaka anavaa niqab. Kumbuka ule shekhe wale wa India walikuja walikuwa tuambia Anwar Kashmir, ndio huyo jamaa. Sasa inatakana mapambo ambayo kwamba haileti fitna, kwa sababu Mtume aliulizwa na mwanamke mmoja, hali tahtalimu almar'a, je, mwanamke yuaota kama vile wet dream, kama vile wanaume wanaota usiku, je, mwanamke pia yuaota? Kwanza Aisha radhiallahu anha akakimbia akamfunga mdomo, wewe unazungumza nini mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Mtume akamwambia inna Allah la yastahi min alhaqi shay'a, Mwenyezi Mungu aone haya kwa haki kwa kitu chochote, ataka kujua mwache. Mtume akamjibu mwanamke. Ndio mimi nikitoa darasa hapo nasikia oh, mtu mbaya anaongea vitu gani? Iko bora ongea kibusara tu, kibusara. Akamwambia naam. Mwanamke anaota, kwa hivyo ana hisia kama mwanaume ana hisia. Ar-rijalu shaqaiq, an-nisa'u shaqaiqu ar-rijal, wanawake ni ndugu za wanaume. Kile ambacho mwanaume anaona ndiye pia yaona, yatamani yatamani, anachukia anachukia, anaota. Lakini vipi? Idha ra'at al-ma'a, akiona uchepe uchepe. Wapi mtu ambao hajui Kiswahili hapa?
Shekhe,
Niache.
hiyo mada iweke ya siku nyingine insha Allah, maanake tunaona muda si mwingi.
Sawa.
Turudi kwenye line alafu tuwe tumalizie insha Allah, tuko na dakika 3 peke yake ambazo zimebaki zako.
Sheikh anataka nizungumze kama
Masala ya Eid.
sunna zaidi. Ya kwanza ni mtu ajipambe. Ya pili, mashru'iyatu akl tamarat, ni sheria kwa kula tende kabla al-khuruj, kabla hajatoka kwenda uwanjani. Siku ni Idi, watu hawafungi, wanakula. Kwa hivyo katika sunna ni kula tende. Tende tunazo hapa fil fitri, katika Idi ya fitri hii ambayo inakuja mbele yetu hii ya kufungua hii, unakula tende. Na hizi tende wa adami akli fil adha hata yarjia, na utakiwa ule chochote katika Idi ya kubwa ya kuchinja mpaka urudi nyumbani. Na hizi tende Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazikila witri witri tatu, moja, tano, witri kabla hujatoka kwenda uwanjani. Basi ndio hivyo. Hata hadithi tutasoma kwa sababu Sheikh amenikaba ko. Ala hikma niache tuende katika ile sunna nyingine. Ya tatu, salatu fil musalla, natakiwa watu waswali uwanjani, fil musalla, uwanjani. Maisha yote Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuswali msikitini hata siku moja, kwa sababu Arabuni huko hakunyeshi mvua sana. Nenda Sudani, mvua ikinyesha watu wana raha, kumenyesha mvua na inakuja na vumbi kama nini. Sasa kule hakuna mvua sana, hajawahi swali. Katika sunna anaswali msikiti uwanjani. Na hii hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhruju yawm al-fitri wal adha ila al-musalla, Mtume alikuwa akitoka siku ya Eid al-Fitri na Eid al-Adha kwenda kuswali uwanjani. Tusiwache sunna ya swala uwanjani, tusiwe washindani wa kuswali msikitini tu. Mtume hajawahi swali msikitini maisha yake yote, na amefunga Ramadhani 9, soma 9 Ramadhanat, na pia amekaa itikafu pia 9 kwenye itikafu sallallahu alaihi wasallam, lakini yote uwanjani, uwanjani, na hiyo vumbi yote, na msikiti ni nzuri, lakini anaambia watu toeni wanawake wote uwanjani, ndio sunna. Na hikma yake iko kwa nini tuswali uwanjani. Muda ndio mfupi. Kesho inshallah dhuhuri tunarudia hapo. Al-khuruj ila al-musalla mashyan, nukta ya 4, kutoka kwenda uwanjani ukitembea. Pia hapa inategemea waishi wapi. Sasa wewe kama unatoka labda Tiengre ama Otonglo, ni mbali, panda gari lako, panda farasi, panda punda, kadri ya uwezo wako, uje uwanjani uswali pamoja na watu. Lakini mtu labda yaishi Masjidi Isa kama shekhe wangu, sasa pale unapanda gari la nini shekhe wangu? Tembea kwa mguu, ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia kesho inshallah tutakuja kusema hapa ni kwa nini tutatembea kwa miguu, kwa sababu ya muda. Nukta nyingine, nafikiri zimeisha. Tunaingia kwa mimi, wakati gani mtu anatoka kwenda kuswali uwanja wa Idi, saa ngapi? Wanasema kwamba haijakuja hadithi sahihi ya kubainisha wakati wa kutoka nyumbani, wala ala hadha yarji hasba ahwali nas. Hii inarejea katika hali ya watu. Sheikh atakuja kutangaza msikitini, jamaa tunaswali salatu al-Eid saa 2 kamili. Sasa wewe jipangilie mipangilio yako. Nikitoka hapa nitaoga saa ngapi? Ama nimeamka saa 11 asubuhi nimeoga. Mipangilio yako na mipangilio ya watu wanaoswali kwa wao. Ukienda Sudan kule tunaswali salatu al-Eid saa zingine saa 3:30 kuelekea saa 4. Kwa sababu jua linatoka mapema sana. Kiambia watu tutaswali saa 1, hiyo ni wengine bado wamelala. Kwa hiyo inategemea, hakuna wakati maalum ya kutoka kwenda uwanjani, lakini inategemea, inarejea kwa watu vile wamepangilia mipangilio yao.
Naam, illa annahu waradat athara an baadhi sahaba, kuna baadhi ya sahaba, kuna baadhi ya hadithi au baadhi ya vitendo kutoka kwao na wengineo kwamba walikuwa wanatoka kwenda kuswali uwanjani baada ya salatu subhi. Swala imeisha tu hivi, shu, wanaenda uwanjani. Kwa hivyo hao tu wamefanya, lakini Mtume hakuwekea watu wakati maalum ya kutoka kwenda uwanjani, lakini inategemea vile itakavyotangazwa pale msikitini. Wanawake wanatakiwa watoke kwenda uwanjani, wasibian na watoto. Sheikh, nimaliza dakika ngapi? Bado dakika 5, sio?
Nakupatia dakika moja Sheikh, malize.
Wanawake watoke kwenda uwanjani kusali pamoja na watoto wadogo. Na hiyo ni hadithi ya Ummu Atiya radhiallahu anha, ndefu, inshallah kesho tutakuja kuiona hapa hapa msikitini inshallah. Katika sunna nyingine pia mukhalafatu tariq, kutofautisha njia. Ukienda na njia ya stage hiyo Kisumu Boys kutoka hapa, unaporudi na njia ya Kisumu Boys mwenye taarabu, na lengo lake lipo, muda ndio hamna, inshallah tutakuja kueleza kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wadhawati alkhudur, wale walioamrishwa watolewe ndani ya nyumba, wanawake wale wasichana wanamwali, ni wale ambao ni nahiyatu fil bait yudha alayhi satru takunu fihi jariyatul bikr, ni kando ya nyumba ambayo inawekwa stara, wanakuwa wanawake watoto wa kike ambao ni wanamwali wanakaa tu, lakini Mtume akaamrisha toa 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 wote wamekaa huko, waende waswali uwanjani. Umuhimu wake na hukumu yake tunasema ni lazima kwa hadithi ile ambayo tumesoma. Muda ni kidogo. Je, swala hii hukumu yake inadhiniwa na inakimiwa ama haiadhiniwi? Watu wanakuja tu swala swala swala, hakuna adhana. Thabata fi sahihain an Ibn Abbas wa Jabir radhiallahu anhuma qala lam yakun yuadhinu yawm al-fitr wala yawm al-adha, hakukuwa anadhini siku ya Eid al-Fitr, Eid ndogo, Eid ya kesho kutwa hii, ama Eid ya Adha ile ya kuchinja, haiadhiniwi. Ukiona mtu anadhini ama anakimu sala, huyo aende asome tena shahada yake libakie madrasa, pengine labda mwalimu yuko nayo, aende ampe tena. Na mambo mengine tena, shukrani, dakika moja nafikiri hata ishaenda. Qira'atu fi salati al-Eid, kuna sunna ambazo zinasomekwa katika Eid, inasomwa sabbih isma rabbikal ala, kisha nyingine inasoma al-hataka hadithul ghashiya, ama unasoma qaf al-Qur'an al-Majid, ama unasoma iqtarabat as-saa wa shaqqa al-qamar. Hizo unapotaka unachagua sura ambayo unataka wewe siku ya Eid. Kisha as-salatu qabla al-Eid wa ba'dahu, kusali sunna kabla Eid na baada yake. Ukiwa msikitini umeingia unaswali raka mbili, inaitwa tahiyatul masjid, maamkizi wa msikiti. Lakini ukiwa uwanjani, wewe ingia ukae chini upige takbira kama watu wengine, hautakiwi kuswali sunna yoyote. Sheikh, mimi nitakomea hapo kwa sababu ya muda umetupa kisogo, na inshallah kesho dhuhuri na Eid tutaendelea kwa utaratibu hapa hapa msikitini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na siku ambayo itakuja jambi nyingine tutagusia baadhi ya mambo ambayo hatukuyazungumzia insha Allah taala. Jazakumullah.
Jazakallahu khairan ya Sheikhana. Huyo alikuwa ni Sheikh Faraj Khamis Abdullah kutoka kwenye Masjid Jamia Kisumu, Kenya, ikiwa ametuletea ufupi kabisa namna ya tunavyotakiwa kusali sala ya Idi, na ni vizuri tukisali uwanjani, na akatuambia ni nani ambaye anafaa kwenda kule. Ni watu wote watoka kwenye nyumba, waache mlinzi peke yake, Sheikh, si ndio?
Mlinzi.
Waache tu watchman waende kiwanjani. Kwa hiyo nadhani Sheikh ametutengezea taswira ya Eid vile inavyofaa kuwa, lakini labda kuna mtu ana dukuduku anataka kujua kwamba kuna sehemu fulani mimi sijaelewa vizuri. Ikiwa hujaelewa vizuri, basi tunapatiana muda mfupi sana wa kuuliza maswali alafu turudishe upande wa meza kuu ya Sheikh aweze kuuliza maswali, na swali lile likijibiwa tunalizawadia jibu lake inshallah. Kwa hiyo uwanja ni wa wasikilizaji, kwa yote yule ambaye kwamba ako na swali aweze kumuuliza Sheikh, yuko hapa kwa ajili yenu. Jazakumullahu khairan. Nitachukua maswali mawili ya kwanza alafu yajibiwe, alafu maswali mengine tena tujibu kwa awamu nyingine. Yeyote mwenye swali, kumaanisha uko na wanafunzi wazuri sana Sheikh, uko na wanafunzi wazuri. Sasa mimi naona kwa sababu ya wakati Nirudishe upande wa meza. Ikiwa mwanafunzi amejua yote yale ambayo kwamba amefundishwa, kumaanisha unaweza muuliza yale ambayo kwamba amejifundisha kwa sasa hivi. Na nirudishe kwako mtanange huu Sheikh, uweze kuuliza maswali. Maswali ya leo ni manne, mawili yako, mawili yangu, alafu tumalize shughuli kama hii. Jazakumullahu khairan.
Swali la kwanza, sunna ya Idi ni ipi? Nasema tu moja peke yake, tumezitaja nyingi, moja, mbili, tatu. Sunna ya Idi, yani siku ya Idi, jambo ambalo linatakiwa ifanywe kama sunna ni ipi?
Acha kijana ameanza wa kwanza
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Suna ya kwanza ni kubadilisha barabara,
Badilisha barabara ama njia.
njia.
Sawa, Kiswahili si mdomo chetu.
kuja pokea zawadi yako kwa Sheikh.
Leo kifurushi hamna.
Leo tuko na masafu yake, kesho insha Allah.
Inshallah. Sema
Zawadi za kesho zitakuwa nono insha Allah.
soma Qur'an. Shukran.
Jazakallahu khairan. Jazakallahu.
Sunna ni kubadilisha njia. Ukienda na hii ya Kisumu Boys unarudi na Manyatara. Na hikma yake iko inshallah, kwa sababu ya muda, kesho inshallah tutasema hapo.
Naam, swali la pili Sheikh.
Swali la pili, nitajie kwamba kuswali sunna haitakiwi kuswali swala ya sunna siku ya Idi isipokuwa sehemu moja peke yake. Ni sehemu gani? Sipate nyingine. Kwa hiyo tupate nyingine. Sehemu ambayo inatakiwa kuswali sunna ni sehemu moja tu.
Umenishikashika. Acha jokes bro.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi salatu wa barakatuh.
Sunna ambaye inatakiwa kuswaliwa ni msikitini peke yake, uwanjani hamna.
Msikitini ikiitwa tahiyatul masjid, maamkizi wa msikiti.
Masjid.
Naam. Kwa Mtume anasema idha
Jazakallahu khairan, kuja pokea zawadi yako kutoka kwa Sheikh
dakhala ahadukum almasjida fala yajlis hatta yarka'a rak'atayn. Sio Sheikh?
kabisa.
Shukran sana. Wadogo kwa wakubwa. Shukran. Sheikh Fakhr.
Swali lingine linapokuja kwamba miongoni mwa mafundisho ya Sheikh aliyofundisha, watu wote wanafaa kuswali kiwanjani. Watu wote, elewa swali, watu wote wanafaa kuswali kiwanjani isipokuwa mtu fulani. Huyu mtu ni nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa barakatuh.
Mtu huyu ni mwanamke ambaye yuko katika hedhi.
Na tuelewe vizuri pia hapo, amepata jibu, lakini mwanamke huyo haswali, lakini yuaenda uwanjani, anakaa pembezoni.
Laakiin lafta oo yar way dilaacday.
Amepata swali lile, amelipata kuja pokea zawadi kutoka kwa Sheikh kwamba mwanamke aliye kwenye siku zake za hedhi hawezi
Hospitaal maahan.
Shukran.
kuswali ila anahudhuria, ataleta takbiri, ataleta adhkari, dua zile, atashiriki, ila kusali Sheikh amenifundisha atajiepusha na kusali, hatosali. Swali lingine kwa haraka haraka kabisa, Sheikh ametufundisha katika sunna au katika mambo ambayo yanatakiwa tufanye ndani ya siku ya Idi, kabla uende kiwanjani, watakiwa kufanya nini? Kabla uende kiwanjani kuswali Idi, yatakiwa ufanye nini? Ukishajibu swali, mwingine tunapatia mwingine ambaye hajajibu, tupatie kijana pale, lakini acha nipatie ndugu yangu amenua mara kadhaa na Naam.
Ngala moyo haki yake mpe, sio?
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam.
Inafaa ukule tende.
Tende.
Amepata Sheikh.
Amepata.
Amepata. Yaani kabla uende wafaa kufungua kwenye Idi hii inayoitwa Idul Fitr, ni idi ya kufungua, sawa.
Na fitri.
Kwa hiyo yatakiwa wewe uonje kitu kutoka nyumbani, yatakiwa uonje kitu kutoka nyumbani ndio uende kiwanjani. Kuja pokea zawadi yako ndugu yangu.
Na hichi kitu, sorry, si lazima iwe tende peke yake.
Naam. Naam.
Mtu anatoka Ubambo, huko kuna tende ni kidogo sana. Sasa hajapata tende, atafanya nini? Atakula chochote.
Kula omena.
Atakula omena, akala maamri, sambusa, bora tu usiende uwanjani kabla hujakula kwa Idi hii. Lakini ile Idi ya pili, ile nyingine ya kuchinja, unaenda kabla hujakula, unakuja kula ukirudi nyumbani.
Pokea zawadi.
Shukrani. Nyumbani ni wapi?
Kaloleni.
Kaloleni. Huyu ni mtoto wa mtaa. Shukrani. Jazakallah khair.
Jazakallahu khairan. Kwa wale wote ambao kwamba wamekuwa na sisi wakitusikiza mpaka sasa hivi tumefikia tamati wa Busati la Jamia Kisumu, Kenya, ikiwa ilikuwa inaletwa kwenu na runinga yenu tajika ambayo ni Al Mawaarid Online TV, The Beauty of Islam. Usikose kuwa na sisi kesho inshallah mapema kabisa, lakini pia usikose kutufuatilia katika YouTube na TikTok na Facebook kwa jina Al Mawaarid Online TV, The Beauty of Islam. Tukutane kesho tena, wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.